Tufahamu ya kuwa kila ifikapo tarehe 30 mwezi wa 8 duniani kote huadhimisha siku ya Papapotwe duniani kwa kuonyesha umuhimu wake na jinsi ya kumtunza. Kisiwa cha Mafia kimekuwa kikifahamika sana ndani na nje ya nchi mara tu baada ya kuwa miongoni mwa sehemu anazoonekana Papapotwe kwa wingi na wageni kutoka sehemu mbalimbali kwenda kujionea maajabu ya samaki huyo pamoja na kuingizia fedha za kigeni kisiwa hicho, na ni ndio chanzo kikubwa cha mapato kisiwani Mafia. Shirika la uhifadhi wa mazingira nchini WWF wamekuwa kipaumbele katika kushajihisha wananchi wa Mafia na nje ya kisiwa cha Mafia kwa kumtunza Papapotwe, na tumsikilize kwa ufupi mwakilishi kutoka Watoneti kama anavyoeleza.
Watoneti ni taasisi isiyo ya kiserikali na binafsi. Watoneti inajishughulisha na masuala ya utalii wa papapotwe. Kwa hiyo maboti yote unayoyaona kule baharini yapo chini ya Watoneti. Watoneti ndio wanafanya shughuli za utalii wa papapotwe. Kwa hiyo hili swala limetugusa sana. Kwa hiyo kwanza nafarijika kwamba na sisi tumekuwa ni miongoni wa wadau ambao tumeshiriki katika siku ya potwe kidunia. Lakini jambo la pili, napenda kutoa shukurani za dhati kwa WWF wilaya ya Mafia ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kutoa elimu, hususan elimu ya potwe na viumbe vingine vya bahari, hasa katika kuwatunza.
Sambamba na hayo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mafia Juma Salum ametoa wito kwa jamii juu ya kuhakikisha wanaendelea kumtunza Papapotwe na kubaki salama katika kisiwa cha Mafia.
Lakini sasa hivi tunavyoenda pia wanakwenda kuanzisha klabu za vijana wa mashuleni ili wajue umuhimu wa papapotwe. Sasa hii sasa wanakwenda kupeleka elimu kwa vizazi vijavyo. Nafikiri ni kazi kubwa sana. Kwa kiasi kikubwa kazi zinazofanyika, wanufaika wa kwanza ni halmashauri yetu ya wilaya ya Mafia ambao ni sisi hapa. Sasa nitoe wito tu kwa wananchi wenzangu wa kata hii ya Kilindoni, lakini pia wananchi wote wa halmashauri yetu ya wilaya ya Mafia, bado tuendelee kumtunza Papa Potwe, tuhakikishe anabaki salama kwenye maeneo yake kwa faida ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho.
Katika maadhimisho hayo, mgeni rasmi ni mkuu wa wilaya Mafia Martin Ntemo alitoa neno hili.
Papa Potwe hoye! Mratibu wa mradi wa WWF Dr. Modesta, mtendaji wa mradi wa WWF wilaya Mafia ndugu yangu Thomas Chale, kamati ya usalama ya wilaya, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mafia, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Mafia, katibu tawala wa wilaya, watendaji na wataalamu, wadau wa mazingira na hifadhi ya bahari, wasanii na wanamichezo, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, salamu alaikum. Amani ya Bwana iwe nanyi. Na wasalimu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Maadhimisho hayo yaliambatana na burudani mbalimbali ikiwemo michezo ya kuvuta kamba kwa akina mama na akina baba, mashindano ya kuendesha mitumbwi baharini, kuogelea kwa akina baba na akina mama, ili kuhakikisha kila mmoja anafurahia kwa upande wake maadhimisho ya siku hiyo. Kutoka Mafia, Hadija Waziri, Haswa TV.